Nchini. Rigathi amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kukabiliana na matukio kama vile ukame, mvua nyingi na mafuriko yaliyoshuhudiwa humo nchini katika siku za hivi karibuni.
Akizungumza katika hafla ya kukaribisha mabalozi wa Baraza la Pamoja la Wadhamini la Kituo cha Utafiti wa Misitu ya Kimataifa na Kituo cha Kimataifa cha Utafiti wa Kilimo Mseto katika makao yake rasmi ya Karen katika kaunti ya Nairobi, Naibu Rais Rigathi Gachagua amedokeza kuwa mradi wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 unaoendelea utaimarika iwapo utapata ufadhili.
And the people of this great country have come to terms with reality is that climate change is real. And therefore, as a government, we have come up with a program to grow 15 billion trees by the year 2032. I'm very encouraged by ICRAF Kenya, the issue of fruit trees, because much as we are asking Kenyans to grow trees, we need to encourage them by taking them to a direction that also has a benefit.
Aidha, Rigathi amedokeza kuwa Kenya imekumbwa na changamoto nyingi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo nchi ilishuhudia ukame kutokana na ukosefu wa mvua kabla ya mvua nyingi kunyesha na kusababisha mafuriko. Rigathi hata hivyo amewasihi mabalozi hao kushirikiana na nchi ya Kenya katika shughuli za kusafisha na kurejesha hadhi ya mto Nairobi.
And I also want to appeal you support us in the restoration of Nairobi rivers. We have a program for the restoration of Nairobi River that is under very serious pollution, and we have a very serious program. And I think both CIFOR ICRAF and ICRAF Kenya can play a role to assist us in terms of technical advice, in terms of resource mobilization.
Mkurugenzi mkuu wa Kituo cha Kimataifa cha Utafiti wa Kilimo Mseto Elaine Ubaljoro amesema mkutano huo wa mabalozi utaimarisha uhusiano kati ya nchi ya Kenya na mataifa mengine, akiongeza kuwa mabalozi hao watashirikiana na nchi ya Kenya katika mradi wa serikali wa upanzi wa miti bilioni 15 ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, akisisitiza umuhimu wa kilimo.
And we really see this as critical in terms of how to increase agricultural productivity towards a net zero, nature positive agricultural system.
Maureen Bosire, Look Up TV.
Wiki ya tatu sasa mfululizo, walimu wa shule za sekondari.